Katika maisha yote. Naubeba kijasiri nasonga mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga. Ingiza msalaba, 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 silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, katika maisha yote. Naubeba kijasiri nasonga mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika furaha yangu, silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, katika furaha yote. Naubeba kijasiri nasonga mbele, mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, katika magumu yote. Silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, msalaba, silaha yangu msalaba, katika magumu yote. Naubeba kijasiri nasonga mbele, mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele mbele, mbele mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele.
Iende mbele, iende mbele, iende mbele,
Maana tunasema iende mbele, maana tunasema
iende mbele, maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele. Maana tunasema iende mbele, maana tunasema iende mbele, maana tunasema iende mbele, maana tunasema iende mbele, iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, iende mbele.
Inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo.
Yeye ndiye wokovu wetu.
Fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo.
Basi naomba tuketi ili tuweze kupata utaratibu. Tutapata tafakari kutoka kwa Baba Shemasi. Baada ya tafakari, tutasoma litania ya jina takatifu la Yesu. Baada ya litania, tutapata maombi. Maombi hayo yataanzwa na masista, alafu baadaye na Wakristo mtapata nafasi ya kumtolea maombi kila mtu jinsi atakavyoguswa. Baada ya maombi, tunaalika chochote sadaka, kama mtu utakuwa na chochote umekiandaa kwa ajili ya kumtolea Yesu wa msalaba, tutaweka kifunga hapa mbele, basi tutaendelea na sadaka. Baada ya sadaka, tutapata baraka kutoka kwa Shemasi. Baada ya baraka, tutafuatia wimbo. Tafakari kulingana ulivyojiandaa.
Tafakari inayohusu msalaba. Kwanza tujiulize msalaba ni nini? Tukishajiuliza msalaba ni nini, baadaye tutafuata miongozo ya kanisa inasema nini na watu mbalimbali wanasema nini kuhusu msalaba. Kwanza, msalaba ni chombo, msalaba ni kifaa. Na ili tuweze kujua msalaba wa kanisa upoje, lazima tutafute na tujue maana ya misalaba mbalimbali ambayo tumeona katika nyakati mbalimbali. Kuna misalaba ambayo imetumika na kanisa la mashariki na mingine imetumika katika kanisa la magharibi. Kuna msalaba mwingine ambao utaona ni kama ilivyo kujumlisha, kwamba pande ambazo Yesu alinyosha mikono zinalingana na upande wa chini wa msalaba na upande wa juu wa msalaba, ambao unakuwa ni msalaba wenye alama ya kujumlisha. Lakini msalaba ambao kanisa linautumia ni msalaba ambao tunaona kama hapa kwamba upande wa pande mbili za mikono zinalingana kwa zenyewe, lakini hazilingani na upande wa chini wa msalaba. Kwa hivyo msalaba katika maana ya kawaida ni chombo. Kwa nini tunausemea msalaba? Tuone chimbuko la msalaba linatoka wapi. Tunajua kesho ni sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Swali ni je, masista walijua kwamba msalaba utafika karibu na hii siku ya kutukuka kwa msalaba? Jibu huenda ikawa ni hapana. Na kama ni ndio, basi kuna sababu nyingine ambazo zinaendana. Kwa hiyo msalaba huu unajengeka na unapata maana, na ndio maana tunafanya tafakari sasa hivi, ni kutokana na sikukuu ya kutukuka kwa msalaba ambayo imetokea katika karne ya 4 baada ya Kristo. Japo msalaba ulianza kutumika na kueleweka na kutafakariwa katika karne ya 16 kabla ya Kristo hadi karne ya 4 baada ya Kristo. Ndipo tunapoanza kutafuta na kupata chimbuko au asili ya msalaba. Na hivyo ndiyo maana sikukuu ya kesho inaita kutukuka kwa msalaba. Siku hii ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Yesu ilianza kuadhimishwa katika karne hizo kama nilivyosema, baada ya Mtakatifu Helena, mama wa Mfalme Konstantino, ambaye aligundua tena msalaba wa Yesu kule Yerusalemu. Tukikumbuka kuwa katika kipindi cha mapigano ya nyakati hizo Waajemi waliivamia Yerusalemu, wakawapiga wale Wayahudi au wale wakazi wa Yerusalemu, na baadaye wakauchukua msalaba ambao Yesu alisulubishwa nao. Kwa walipovamia huu msalaba ulichukuliwa kwenda Uajemi, lakini baadaye jitihada zilifanyika, ndipo Mtakatifu Helena anagundua huu msalaba na wakafanya jitihada za kuurudisha huu msalaba kule Yerusalemu. Na uliporudishwa ndipo linakuja kujengwa kanisa katika sehemu ile ambayo Yesu aliteswa, na hasa zaidi pale Kalvarini. Ndipo anajengwa haya makanisa. Makanisa haya yanajengwa na kutabarukiwa tarehe 13 na tarehe 14 ya mwezi Septemba ya miaka karibia 355. Ndipo hapa ambapo tunapata chimbuko na asili ya msalaba mtakatifu wa Yesu ule ambao ulitumika kumsulubisha Yesu Kristo. Kifupi tunaweza kueleza hivyo kadiri ya chimbuko la huo msalaba mtakatifu. Hasa tujue nini kilichopo katika msalaba au tunajifunza nini kutoka kwenye msalaba. Msalaba kama nilivyosema kwamba wenyewe ni chombo. Ni chombo ambacho kilitumika kuwatesea watu ambao walikuwa wamefanya maovu. Lakini pia msalaba ni alama ya mateso na kifo. Huu ndio msalaba. Na mateso na kifo, ambaye amekuja kuonyesha kwamba msalaba ni chombo au ni kifaa au ni alama ya mateso na kifo ni Yesu Kristo aliposulubiwa na kuteswa kwa kutumia msalaba, kwa kuubeba, na baadaye akaning'inizwa pale msalabani akiwa uchi. Kwa nini? Ni kwa sababu ilitumika kama kifaa cha kuwatesea wale ambao waligundulika kama ni waovu katika sehemu hizo za Uyahudi. Msalaba ni kifaa cha kutekelezea mateso na maumivu makali ambayo hatima yake ilipaswa iwe ni kifo. Ukishateswa nao lazima ufe. Msalaba ni kifaa ambacho kifo cha msalaba ilikuwa ni adhabu ya juu katika tamaduni za Kiyahudi. Lakini tujue tofauti. Kwa wale ambao tulisikiliza mahubiri na masomo ya siku ya Mtakatifu Petro na Paulo, tulipata wasaa wa kugundua kwamba kwa nini huyu aliteswa kwa msalaba na kwa nini huyu aliteswa kwa kukata kichwa. Kwa hivyo Petro aliuawa kwa njia ya msalaba na yeye akakataa kuteswa kama alivyoteswa Bwana wake Yesu Kristo. Kwa kuwa kwa Warumi au kwa jeshi la Kirumi lilitumia msalaba kuwatesa wale ambao walikuwa ni waovu au waliopata adhabu ya kifo cha msalaba, kwa kuwa wao hawakuwa Warumi. Paulo ni Mrumi ambaye yeye alikatwa kichwa. Kwa hiyo adhabu ya msalaba ilikuwa ni kwa wale ambao si Warumi. Yesu alikuwa ni Myahudi, ndio maana anateswa kwa msalaba, ndio maana anakufa msalabani. Msalaba ilikuwa ni alama ambayo ilitumika kutekeleza adhabu iliyomdhalilisha mtu kwa kiwango cha juu kabisa. Kiwango cha juu kabisa. Ndio maana Yesu anakufa msalabani. Na adhabu Yesu alining'inizwa pale msalabani akiwa amevuliwa nguo. Na hiyo wao waliamini ni adhabu ya hali ya juu ya kumdhalilisha mtu na kumtesa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo msalaba ni alama ya kifo na mateso, ni alama Ya adhabu ya kumdhalilisha mtu. Basi tuone hiyo ilikuwa ni katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo katika karne hii ya 4 au tuseme baada ya Kristo sasa, msalaba unapata maana mpya. Msalaba hauwi tena alama ya kifo na mateso, bali maana yake mpya ni katika Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitundikwa msalabani na kufa msalabani. Haya tunayapata katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 18 mpaka ya 32 na kuendelea. Ushindi kwa Wakristo ambao wanaamini katika nguvu ya Kristo, wanaoamini katika nguvu ya msalaba. Tatu, msalaba ni alama ya wokovu wa wanadamu, wokovu ambao umepatikana kwa njia ya msalaba. Hata tukikumbuka yale maneno wakati tuko kwenye njia ya msalaba, tunakushukuru kwa kuwa umeikomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu. Kwa hiyo ni alama ya wokovu wa ulimwengu. Tuwatazame watakatifu wachache, na hapa kwa sababu ya muda nitamtumia Mtakatifu Gaspari, mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu na mtume wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anasema nini kuhusu msalaba? Mtakatifu huyu yeye anasema msalaba ni kitabu cha kusoma. Msalaba ni kitabu cha kusoma. Tunasoma nini katika msalaba? Tunaweza tukaanza kuchambua kitu kimoja baada ya kingine, tukapata ni nini alimaanisha kwamba msalaba ni kitabu cha kusoma. Nikiuchukua msalaba huu nikaangalia hapa kuna alama ya INRI. Haya yalikuwa ni mashitaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, mashtaka ambayo hayakuwa sahihi kwake. Tunaweza tukaandika kurasa nyingi ikawa ni kitabu cha kusoma. Kwa hiyo hapo ni alama ya kusoma, ni kitabu cha kusoma. Tunajifunza mengi kutoka kwenye hiyo alama. Tukimtazama yeye mwenyewe ambaye amejitoa sadaka, amejimega mpaka tone la mwisho kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya ukombozi wangu. Msalaba ni kitabu cha kusoma. Tukiangalia makovu ambayo yametokana na misumare pale ambapo amepigiliwa, msalaba ni kitabu cha kusoma. Amekuwa na makovu matano, na hasa kovu la pekee, kovu lile la ubavuni ambalo linatupatia sakramenti za kanisa, ubatizo na sakramenti nyingine. Msalaba ni kitabu cha kusoma. Kristo Mtakatifu huyu Gaspari anatufundisha kwamba msalaba ni kitabu cha kusoma. Kwa hiyo tusome kitabu hiki siku zote za maisha yetu, tukitumie kitabu hiki, tukitumie kitabu hiki kupata maarifa mbalimbali na mang'amuzi mbalimbali yaliyopo katika kitabu hiki. Pili, Gaspari anasema msalaba ni ngazi ya kwenda mbinguni. Hakuna Mkristo ambaye katika imani yake atajiepusha na msalaba. Hakuna. Zamani watu walikuwa na hofu, hata katika kipindi cha nyuma watu walikuwa na hofu, lakini baada ya hii sikukuu niliyoisema, baada ya siku hii kufanyika, watu waliweka misalaba yao wazi wazi. Ndiyo maana tunaona watu wanavaa msalaba, wanavaa cheni ambayo ina msalaba, wanavaa rozari, wanavaa nje. Wana ujasiri ambao umetokana na msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo msalaba ni ngazi ya kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia msalaba kama nguzo imara katika Ukristo wetu. Hivyo tuitumie ngazi hii ili tuweze kufika mbinguni na dhidi ya mwovu tukiwa na msalaba, na tukiutumia msalaba ni kinga kwetu sisi. Kwa tuombe neema ya Mungu tuweze kutumia ngao hii, inatukinga na mengi.
Tukitumia ngao hii. Nini maana ya ngao? Ngao ni kifaa ambacho kinatumika kunikinga mimi nisipigwe risasi, nisipigwe mshale na kadhalika. Msalaba ni ngao. Tutumie ngao hii itukinge na mwovu. Msalaba unatufanya sisi tusome upendo wa Mungu, upendo ambao hauna mipaka, upendo ambao unamfikia kila mtu. Msalaba unapotufanya tusome upendo wa Mungu, unatuambia kwamba dunia hii ni shule ya misalaba. Ndio maana katika kituo cha pili cha njia ya msalaba tumetajiwa ile misalaba, kila mmoja na msalaba wake, kila mmoja na msalaba wake. Wameanza na mwenzangu wa ndoa ni msalaba, watoto ni msalaba, baridi ni msalaba, joto ni msalaba, wajibu wangu katika kanisa ni msalaba. Na hivi kama haya yote, kama dunia ni shule ya msalaba, Mtakatifu huyu Gaspari anatufundisha na kutuhimiza kwamba tusiache kuibeba misalaba yetu. Nisiache kuubeba msalaba wangu, nijihimize daima kubeba msalaba wangu. Kwa hiyo tuibebe misalaba yetu, lakini anatuambia tuiabudu misalaba yetu, tuiabudu misalaba yetu, tuikumbia, kimbilia kwa Yesu Kristo ambaye anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi kubeba. Hivyo anatusaidia kubeba. Tuombe neema ya Mungu ili tuuishi msalaba, tuubebe msalaba, tuupende msalaba na tuuvumilie msalaba, lakini zaidi tujifunze kuwa wanyenyekevu kama Yesu Kristo alivyokuwa mnyenyekevu aliponyenyekea pale msalabani hata akafa kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba Mungu Baba yetu wa mbinguni, utuhurumie. Tutaitikia utuhurumie yetu. Roho Mtakatifu Mungu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, tutaitikia utusaidie. Bwana Yesu mwana wa Mungu Baba.
Tusaidie,
Bwana Yesu uliyezaliwa ili kutupatanisha na Baba.
utusaidie,
Bwana Yesu, upendo wako uliokuwa mkubwa ajabu.
utusaidie,
Bwana Yesu uliyetangaza habari njema ya wokovu.
utusaidie,
Bwana Yesu uliyetenda mema mengi, uliyepokea kila mwenye kukukimbilia, uliyetendewa vibaya kwa mema yako.
utusaidie,
Bwana Yesu uliyekuwa mpole kila mara.
utusaidie, utusaidie,
Bwana Yesu uliyevumilia yote kwa namna ya ajabu.
utusaidie,
Bwana Yesu uliyejitoa sadaka kwa dhambi zetu, uliyekuwa mtii hata kufa msalabani.
utusaidie,
Bwana Yesu uliyewasamehe waliokutesa. Bwana Yesu mtu mwema. Bwana Yesu kichwa cha mwili wako kanisa.
utusaidie.
Tutaitikia utufanye tufanane zaidi nawe. Bwana Yesu mpole na mnyenyekevu, tufanye tufanane zaidi nawe. Tuombe. E Bwana Yesu mwema mno, tunakushukuru kwa mema yote uliyotutendea na kuendelea kututendea licha ya ubaridi wetu katika kuitikia wema wako. Tunakuomba moto wa upendo wake zaidi ndani yetu sisi wakosefu, ili uzidi kupendwa na watu wengi zaidi, nasi tuwe Wakristo kamili katika mwenendo wetu. Amina.
Bwana Yesu, tunakukabidhi shirika letu na wanashirika wote katika kipindi hiki cha maandalizi ya jubilei ya miaka 75. Bwana Yesu, tembea nasi ili maandalizi yote yafanyike kwa ajili ya sifa na utukufu wako. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Bwana Yesu, tunakukabidhi nchi yetu mikononi mwako katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Tunakuomba utujalie haki, amani, umoja na hofu ya Mungu itawale kwa kila mtu. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Bwana Yesu, tunaombea parokia yetu pamoja na waumini wote. Neema na baraka zako zitusaidie ili tuishi imani yetu kwa maneno na matendo. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Bwana, bariki familia zetu ili zidumu katika upendo, msamaha na kuvumiliana. Linda ndoa zote na watoto wote ili waishi katika maadili mema. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tunawaombea wagonjwa wote wanaoteseka, watie nguvu, faraja na uwaponye kulingana na mapenzi yako. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Tunawaombea marehemu wote wanaoteseka toharani. Mungu uwajalie pumziko la milele mbinguni. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kisha ni muda wa sadaka, kama kutakuwepo na chochote mtu ameandaa kwa ajili ya kutolea Yesu wa msalaba, tunakaribishwa. Tutaweka kitunga hapo mbele, mnakaribishwa chochote utakachokuwa nacho. Karibuni.
Nikushukuru. Nikupe nini? Nikushukuru. Na fadhili zako. Nikushukuru. Nikushukuru. Na fadhili zako wa neema za milele, nikupe nini? Nikushukuru. Fadhili zako ya mashamba, nikupe nini? Nikushukuru. Umenitendea e Mungu wangu, siwezi kukulipa.
Tutakuwa tutapata baraka, lakini baada ya baraka tutapata neno fupi kutoka kwa aliyeandaliwa. Baadaye neno la mwisho litatoka kwa baba paroko. Lakini basi ningeomba tubadilishe kidogo kabla ya baraka. Ninahitimisha ibada yetu fupi. Baadaye msalaba utapelekwa ndani kwenye shepo yetu ambao masista tumezoeleka kuwa tunasali kila mara, na hapo msalaba utakaa hapo kwenye chepo yetu kwa siku 5, tuseme kuanzia leo mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote watakao kuwa wanapata nafasi. Tutakuwa tunaanza sala zetu za jioni saa 11:30, lakini haufungwi. Ukipata nafasi mida mingine kabla ya saa 11:30, kwa sababu kanisa litakuwa liko wazi, Mnakaribishwa. Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya masista ambao wako hapa mbele yenu. Ni shirika moja la Masista Moyo Safi wa Maria. Tunaomba kutoa au tunapenda kutoa shukrani zetu kwa utiari wenu wanaparokia ya Mtakatifu. Mara nyingi tunaambiwa mgeni ni baraka. Tegemea kwamba ni baraka zitaishia hapa kwenye nyumba yetu ya masista, lakini tuna imani kwamba wote mlioweza kushiriki na sisi, kila mtu atachota baraka kwa namna yake. Anapenda kuongea kwa kifupi. Kuna wengine walijua kwamba jubilei ni mwaka kesho, lakini basi jubilei sio mwaka kesho, isipokuwa mwaka huu shirika letu limefikisha miaka 70 tangu lianzishwe au tangu limesimikwa. Shirika rasmi lilisimikwa tarehe 29 mwezi wa 7 1955. Ndipo shirika lilipata kibali au lilikubalika rasmi. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo mpaka kufikia mwaka huu tunahesabu jumla tuna miaka 70. Lakini jubilei kama jubilei ya miaka 75 itafika 2030. Ambao watakaobahatika kuwepo basi ndio itakuwa jubilei rasmi ya miaka 75 ya shirika. Kwa hiyo kwa wanashirika waliona, maana katika mambo ya jubilei huwa kuna maandalizi, kuna maandalizi ya kiroho, kuna maandalizi ya kimwili. Lakini basi sisi kama shirika waliona kama ni vizuri kianza maandalizi haya, maana miaka 5 bado ni safari ndefu kidogo, basi ni vizuri tukaanza kutembea na Yesu, Yesu wa msalaba. Huyu Yesu ameshazunguka majimbo kama 8 kama sijakosea, na anazunguka katika ndani ya jimbo fulani anapofika, lakini mara nyingi anaingia kwenye jumuiya ya masista wa Moyo Safi wa Maria. Hata kama ni jimbo lina nyumba 3 au nyumba 2 au nyumba 1, anaingia humo, anakaa kwa siku 5. Kwa siku 5 hizo unakuwa masista walioko ndani ya jumuiya hiyo wanasali wakiombea mchakato wote wa maandalizi ya jubilei ya miaka 75 na kuombea matukio mbalimbali, kuombea mahitaji mbalimbali kadiri ya uhitaji wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa wale waliokuwa wanajua kwamba ni mwaka kesho, bado tuna safari ndefu. Kwa hiyo Yesu tutatembea naye mpaka kufikia miaka 75 hiyo, kwamba sio kama atakapomaliza kutembea nyumba zetu itaishia hapo. Huko mbeleni labda pengine tutapata na sanamu ya Moyo Safi wa Maria, maana msimamizi wetu ni Bikira ni Moyo Safi wa Maria. Kwa hiyo Yesu ametangulia, huko mbeleni pengine anaweza ikapita sanamu. Kwa hiyo mkisikia kwamba tunawakaribia tena kupokea sanamu, tutakuwa bado tunaendelea mwendelezo wa maandalizi ya jubilei. Kwa kawaida shirika letu ni miaka 70 limezeeka, lina umri kama watu. Kwa hiyo kwa watu wale ambao wana miaka 70 wana mambo mengi ambao wanaweza wakafanyaje, wakashirikisha katika miaka yao 70 hiyo. Lakini basi shirika lenyewe kwa kuwa liwezi likaongea, shirika ni sisi wanashirika. Kuna wengine ambao walau watangulizi au ambao wengine bado wapo tangu limeanzishwa mpaka kufikia hapa, wana mambo mengi ambao wanaweza wakafanyaje, wakasimulia. Lakini basi na sisi ambao tunaendelea kuwepo, basi kuna mambo mengi ambayo tumeshayapata kwa miaka 50 nyuma iliyopita na sasa miaka 70. Kwa hiyo kuna mengi ambayo unaweza ukatoa ushuhuda kwamba Yesu wa msalaba huyu ameshatutendea mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana walimtanguliza kwamba kwa maandalizi haya lazima tutembee na Yesu kwanza, atutembelee ndani ya jumuiya zetu zote. Shirika letu ni shirika la kijimbo. Kisha kwa kuna aina mbili za mashirika, kuna mashirika ya international, kuna ya kimataifa na mashirika ya kijimbo. Lakini sisi shirika letu ni la kijimbo, lilianzishwa na wa Merino au wa misionari katika jimbo la Musoma. Nadhani kipindi hicho tunajua historia ya kanisa, walioanzisha imani sana, walioeneza labda mbegu ya imani sana sana ni wamisionari. Kwa hiyo na sisi katika kuanzisha shirika letu ndani ya jimbo la Musoma, wamisionari waliokuwepo kipindi hicho waliona kuna uhitaji wa kuanzisha shirika la Masista wa Moyo Safi wa Maria ndani ya jimbo la Musoma.
Kisha kwa sio kwamba tunafanya utume ndani ya jimbo tu peke yake la Musoma, tumesambaa sehemu mbalimbali. Mfano kama huku Dar tupo na majimbo mengine ambako Yesu amefika. Kwa hiyo hakuna utofauti na mashirika mengine. Taratibu za mashirika. Kwa hiyo basi ninawashukuru sana, nawashukuru mapadri ambao wamekuwa na sisi, nawashukuru shemasi, wafrateli, Mtakatifu wa Yesu, chama cha Mtakatifu Ana, UKWAKATA, wanakwaya Yesu wa Msalaba. Tuna imani kila mtu atachota baraka zake kwa namna zake. Yesu atapelekwa kwenye kanisa letu.
Kila wakati. Basi kwa niaba ya wanaparokia ya Mtakatifu Nikolausi hapa Kunduchi, tunawashukuru sana masista kwa kutushirikisha jambo hili kubwa. Mngeweza kusema tu kwamba muupokee msalaba wenyewe moja kwa moja, muingie kwenye jumuiya yenu ndani, kaendelee kusali wenyewe, lakini mkaamua kutushirikisha kama parokia ili basi na sisi tuweze kushiriki hii zawadi yenu au zawadi yetu sote ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuendelea kuombeana na zaidi sana kuwaombea ninyi ambao mnajiandaa na jubilei hiyo kubwa ya miaka 75 toka shirika lianzishwe. Kwa niaba tu ya parokia tunaendelea kuwaombea ili kupitia msalaba huu mtakatifu, kama shemasi alivyosema kwamba msalaba ni kitabu, tunasoma mambo mengi. Shirika lenu likaendelee kuwa na umoja, kuwa na upendo, mkaendelee kuishi maisha ya unyenyekevu kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuonyesha mpaka akafa hapa msalabani, ili basi shirika likazidi kusonga mbele na ninyi wenyewe mkazidi kusaidiana katika kutafuta utakatifu. Na hilo ndilo jambo la msingi ambalo tunapambana nalo hapa duniani. Basi tunasema asante kutushirikisha, na sisi tunaendelea kuwaombea, na naomba waamini wote kama tutakuwa na nafasi, kwa sababu msalaba huu utakuwa kwenye nyumba ya masista hapa, tuje tuwaunge mkono katika sala zao mbalimbali muda wote, na zaidi sana jioni saa 11:30, ndio sisi saa 11:30 kuanzia kesho na kuendelea mpaka Ijumaa. Basi tunawaombea sana masista, na sisi mtuombee katika parokia yetu, ili kweli tuweze kumtangaza Kristo na tuweze kweli kunyanyuka kiroho, sote tuweze kuifikia ile heri tunayoitamani. Asanteni, na tunaendelea kuwaombea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Basi kama alivyosema sister, baada ya neno fupi ambalo amenikaribisha niweze kulitoa, tamkaribisha shemasi aweze kutupatia baraka, na baada ya baraka tumeambiwa kwamba msalaba utaingizwa katika kikanisa ambacho kiko ndani katika nyumba hii ya masista, na sisi tukiendelea kuimba kwa ajili ya kusindikiza msalaba huu.
Awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Ubaki jasiri nasonga mbele, mbele mbele, na ubaki.